Anasemaje?
Watumishi Aliye juu.
Watumishi wa Mungu. Wewe usicheze na mtumishi wa Mungu, sema mimi ni mtumishi wa Mungu.
Shida wewe mwenyewe unajionea mashaka, hata hujamuelewa Yesu kwamba yuko ndani yako na wewe ukae ndani ya Yesu. Sema amina kanisa.
Alo, sema amina. Mfalme akasema watumishi wa Mungu.
Watumishi wa Mungu.
Watumishi wa Mungu
Aliye juu.
Aliye wapi?
Aliye juu.
Yule aliyesema nione Mungu atakayefanyeje? Waokoa. Huyo ndo anasema nani?
Aliye wapi? Sema amina kanisa. Ameni.
Mje huku.
Mje huku.
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego. Swali la kuuliza, walitoka na yule wanne?
Uko hapo? Wanne alitoka hakutoka? Hawana Biblia, kila siku ni kubeti tu na visimu vya tekno vile vigovi. Hata usomi neno, hebu soma neno, soma Biblia upate maarifa, umshinde shetani kwa neno la Bwana. Sio nikiuliza hapa swali nauliza hivi, kama unasoma Biblia, yule wanne naye alitoka kutoka? Safi sana kijana.
Na wanne alitoka, wewe anabakiaje? Kwanza anatangulia, anasema nitakutangulia ili kumwomba Myebusi na Mgirigari na Mkanaani na mwenyeji wa nchi hiyo, nitatangulia mbele yako. Alo, sema amina, sema amina. Alitoka na mwenyewe, aliyetangulia kutoka alitoka mwenyewe, alafu akamfuata. Wakati anaongea nao alikuwepo pale. Sema amina kwa jina la Yesu. Hata saa ile wanashindana na yeye alikuwepo. Wakati wanaenda kuingia kwenye moto, yeye alikuwa ameshaingia moto, amegeuza kama swimming pool, watu wanaogelea. Sema amina. Wanne naye alitoka, wakatoka wote. Alipowaita watoke na wenyewe akatoka na yeye.
Yesu hawezi kwenda bila Yesu.
Sema amina. Huwezi kwenda bila Yesu. Ukiamka mwambie Yesu nenda nami. Ukilala mwambie Yesu lala nami. Ukila mwambie Yesu nakula na wewe. Mtu mmoja akaniletea jogoo, nikasema hii jogoo tule wote, kumbe chini.
Wakatoka katika ule moto
Wakatoka katika ule moto na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wakikusanyika pamoja, wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna chochote juu ya miili yao, wala nywele zao na vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo.
na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. 28.
Twende ukainuliwe kwa jina la Yesu.
Nebukadneza
Baada ya kuweka ulinzi,
Nebukadneza akanena, akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Na ahimidiwe, Ahimidiwe.
Nebukadneza akazungumza, akasema, ahimidiwe Anasemaje? Anasemaje? Apewe sifa. Halo, hiyo ni lugha ya Kiyunani, lugha ya Kiebrania. Ahimidiwe maana yake apewe sifa. Halo, anaposema ahimidiwe, anasema atukuzwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Sema amina kanisa. Kwenye zoruba hapo ndo naenda kuinuka sasa. Kwenye misukosuko hapo ndo naenda kumtaja Yesu. Hapo naenda kutaja Yesu. Akasema ainuliwe.
Na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme, mfalme na kujitoa miili yao, ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe.
Ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumainia, wakaligeuza neno la mfalme, mfalme na kujitoa miili yao, ili wasitumikie Mungu mwingine wala kuabudu ila Mungu wao wenyewe.
Sema amin. Waliinuliwa, hawajainuliwa? Malizia 30.
Mimi naweka amri.
Mfalme anaweka amri. Sema amina kwa jina la Yesu. Watu wanaenda inuka sasa. Jina la Bwana libarikiwe.
Sio wangesema wewe tu unaimbaga alafu sauti yako ya 12. Anamsiimbi tena. Kwani wamechagua sauti ya kuimba? Anasema wanaosifu asifu kwa nini? Kwa moyo au kwa sauti nzuri? Wale wanasoma Biblia kumsifu Bwana kwa moyo, si ndio? Au kwa sauti ya kwanza? Kwa moyo, si ndio? Kumsifu Bwana. Sasa wamekwambia unaimba sauti ya 40, kwani kuna shida gani? Mimi na hapo tu ndo siendi. Sasa hapo tu ndo siendi. Utaenda wapi? Utaenda wapi? Halo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Hapo ndo anaposema sauti yako mbaya, hapo ndo nakadhania hapo muone Yesu.
Hapo anaposema unacheza step kama unadondoka, ambia hapa hapa tutabanana, maana na mimi nimeitwa. Kwani unasikia mtu anaitwa kuimba hivyo, si ndio? Sasa si unakuwa mwimbaji. Baadaye ulikuwa unacheza kama unakwepa mabomu ya Gongo la Mboto, mwisho unacheza vizuri.
Sema amina kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina kanisa. Sema amina kanisa.
Anasema naweka amri.
Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyu Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa,
Mimi naweka amri ya kuwa kila kabila la watu, kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyu Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao nafanywa itapigwa mawe, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye ila namna hii.
kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii.
Sema amina kanisa. Naomba usimame.
Ili uinuke lazima upambane kumtumikia Yesu. Kama haujawa mtumishi wa Yesu usitegemee utainuka. Na kwenye kutumika, ili uinuke lazima ukutane na vitu vya kukupinga. Lazima ukutane na vitu vya kukuzuia. Sasa ukiinuliwa lazima kuwe na ulinzi. Huwezi kuinuliwa kama huna ulinzi, na huwezi kuinuka kama hujamtumikia Mungu. Hawa wanatambulishwa, Mungu amesimama upande wao kwa sababu walikuwa wanamtumikia. Nebukadneza mwenyewe alikubali na muziki wao, akasema huyo ndiye Mungu ambaye anaweza okoa. Ameokoa watumishi wake, amewatetea watumishi wake. Ili Mungu akutetee, ili Mungu akupiganie, ili Mungu akulinde. Unataka kuinuliwa, weka bidii ya kumtumikia Yesu kwa bidii zote. Ikiwa unaomba, omba sana. Ukiwa imbaji, imba sana. Hata una sauti 50, imba hivyo hivyo. Hata kama ni mfagiaji, fagia hivyo hivyo. Hata kama wanasema umedeki vibaya, umepanga viti vibaya, endelea kufanya namna hiyo, ukamwone Bwana akikulinda. Maana anataka watenda kazi, anasema anahitaji watenda kazi. Inuka mtumikie Bwana, simama na Mungu aliye hai ili akutetee, ili akuinue. Kuna watu watakuinuliwa, hata faida yoyote kwa Yesu huna, alafu anataka Yesu akuinue, akupeleke wapi? Akupeleke wapi? Unataka kutetea, kutetea kwa faida ipi? Yesu mwenyewe anaangalia masilahi, anasema tawi lisilozaa nalikata. Yaani kama hauzalishi, maana Yesu anakupuruni utoke.
Unibadilisha leo. Ee Yesu, ninakuomba uniinue nami, uniinue nami kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, Jehova,
Baba, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watumishi hao wa kike na wa kiume. Umewaita mwenyewe Yesu kwa jina lako.
Asante.
Ninatamka ukuu wako na uweza wako, ukiwafunika na nyumba zao na watoto wao, ukawalinde kila mahali wanapotoka, ukawalinde kila mahali wanaingia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uliye Mungu mkuu, uliowatetea watumishi wako Shadraka, Meshaki na Abednego,
Asante. Asante Bwana, katika jina la Yesu, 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 katika
Watetee watumishi wako hawa leo, wabariki na kuwainua, ili wanapotumika Yesu ukainuliwe wewe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana wa Bwana wa Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu.
Nione mgonjwa mmoja yuko hapa anasema ninaumwa, njoo hapa. Nahitaji uzima kwenye mwili wangu. Ewe Yesu unifungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vifungo nilivyofungwa, ewe Yesu unifungue leo katika jina la Yesu.
Asante Baba, katika jina la Yesu natangaza uzima
Yesu, haja ya huyu dada, kila kifungo alichoona amefungwa, nitakufungua,
katika jina la Yesu.
ninakufungua leo, aina zote za vifungo kwa jina la Yesu Kristo.
Kila nguvu yoyote wachawi wanaomfuata mtoto, naapisha kwa damu ya Yesu,
Waliokumeza wote wapate kukutapika katika jina la Yesu.
katakata vipande vipande, na wakata kata vipande kwa jina la Yesu. Natamka ulinzi, natamka ulinzi, Bwana kawalinde kwa jina la Yesu,
Kila kifungo ulichofungwa nimekifungua leo, nimefungua leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu. Vimbe kusemesha, vimbe kwenye tumbo, vimbe kwenye tumbo, vimbe
Funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu wa Nazareti.
na kuapisha kwa jina la Yesu, na kuapisha kwa jina la Yesu. Achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu.
Pokea haja ya moyo wako, nasema pokea haja ya moyo wako kuanzia leo katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu. Tunavunja, navunja roho ya mauti, roho ya uchawi, roho ya uchawi, roho ya uchawi, roho ya uchawi, aga aga, mauti,
Hiyo hali iliyoko tumboni, hiyo hali iliyoko tumboni, wewe pepo uliyekaa kwenye ile tumbo, uliyekaa kwenye tumbo hilo, toka njia kwa jina la Yesu, toka njia kwa jina la Yesu.
mauti, piga kwa jina la Yesu. Nenda, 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 safari, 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 aga, chomoka kwenye tumbo, kwenye chali ya uchawi, kila mchawi mchawi
Maumivu yote, maumivu yote, maumivu yote yanaondoka, unaondoka tumboni, unaondoka, unaondoka kwa jina la Yesu. Nasema unachomoka haraka, chomoka, unaondoka, utakwenda ulikotokea, utakwenda ulikotokea, utakwenda ulikotokea.
kwenye mguu, vunja na kwa jina la Yesu. Nenda, nenda, nenda,
Haraka, ondoka haraka, nasema ondoka haraka, toka kwa jina la Yesu.
toka ndani kwa jina la Yesu.
Mama, uwe mzima, jina la Yesu.
Toka, toka, funguka, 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 funguka.
Simama kwa jina la Yesu. Damu ya Kristo ifunike watoto hawa, damu ya Kristo inene juu ya watoto hawa.
Piga kila
Wanainuliwa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
piga kila nyoka, piga kila nyoka, piga kila nyoka, piga kwenye tumbo.
Kisasi na kiapisha, roho ya kisasi naipiga, naiapisha kwa jina la Yesu, na apisha hiyo roho, naiapisha kwa jina la Yesu. Haraka, haraka kwa jina la Yesu, haraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu unaondoka, uwe kifuani unaondoka, kila pando kwenye nyumba ya familia yao, ya baba yao, kwa jina la Yesu naipiga, jina la Yesu napiga hiyo roho kwa jina la Yesu, chomoka haraka, agaraka, agaraka kwa jina la Yesu, akaondoke, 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 anatuondoka, anatuondoka, anatuondoka kwa jina la Yesu.
Nenda, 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 beba mzigo, beba, beba hiyo mizigo, beba, beba, beba haraka kwa jina la Yesu.
Safari, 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 toka tumboni, toka tumboni, toka haraka kwa jina la Yesu, haraka, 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 uondoke.
Nasema ulichoweka, ulichoweka wewe jina, wewe jina, wewe kifo, wewe kifo,
Nakata hiyo miguu uliyoisimamia inakatwa kwa jina la Yesu.
wewe kifo, wewe kifo.
Joka, wewe nyoka, jini wa joka, toa kifuani, toa tumboni, toa haraka, toa haraka, moto ungua kwa jina la Yesu.
Haya, nenda, nenda. Roho ya kifo na kuapisha, usimshike. Roho ya kifo, roho ya kifo. Mama, usimshike mkono, achia, Roho ya kifo, safari, beba mizigo. Hii ni amri. Beba chochote ulichoweka kutoka tumboni kwenye kifua. Haya, chomoa vyote. Chomoa. Chomoa. Chomoa haraka. Toa hiyo tanzi. Mlimtenganisha ulimwengu wa roho na kuapisha maisha yake, mmeachinja hata uchumi. Out in the name of Jesus. Nenda. Nenda. Jivue. Jivue. Toa hilo vazi. Vazi ulilomvisha. Vazi la uchawi.
Njoo mchungaji.
Vazi la uganga. Nasema toa vyote. Macho ya kichawi ninapasua kwa jina la Yesu. Na mnayemuita usiku, namuita maisha yake mmezika kwa jina la Yesu.
Weka mikono kwa huyu mama. Weke mkono wako. Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, walinena madaktari, ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, kila pando la udhaifu humo ndani leo hii naliondoa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Haya, nenda. Nenda. Kimbia, ondoka. Kimbia. Mmeteka watoto, mmeteka maisha yake.
Kila uvimbe ndani ninaondoa kwa mamlaka nilionayo, ninachomoa huo uvimbe, ninafuta kwa jina la Yesu. Tangia leo hivyo vipimo walivyopima wakakupima leo, uko mzima kwa jina la Yesu.
Narejesha uzima. Narejesha uzima. Narejesha uzima. Narejesha uzima kwenye mapafu. Tunaumba upya mapafu. Natamka upako wa uumbaji. Kuanzia sasa uanze kufunguliwa kutoka utosini. Bwana Yesu, asante kwa kumuinua upya. Bwana Yesu, asante kwa kumponya. Bwana Yesu, asante kwa kumfungua mifupa yote na nyama na damu katika jina la Yesu. Amen. Naga mahali hapa ninaona nafunguliwa ile tumbo langu. Tumbo langu linafunguliwa, mwili wangu nafunguliwa. Kila nilipokuwa nimefungwa, sasa niko huru katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mkuu, nami natangaza nguvu yako sasa. Mabinti hao wanafunguliwa. Nguvu ya kitovu iliyokuwa inafanya kazi tunakata. Tunakata tena kwa jina la Yesu. Walifungwa maisha yao yakawa makaburini, walifungwa wakawekwa kwenye mizimu, walifungwa ili wasizae, wakasemelewa maneno ya kifo. Sasa hii nafuta alama za kifo, nafuta kwa huyu binti katika jina la Yesu. Wakasema utatimiza ndoto yako, na sasa hii tunakufungua leo. Funguka, funguka kwa jina la Yesu. Achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia mwili wake wote. Leo maisha yake yakawe ni maisha ya baraka kwa jina la Yesu. Navunja nira, navunja nira, navunja nira. Out in the name of Jesus. Ninyi ni jeshi, eh? Ninyi ni jeshi. Chomoka, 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 chomoka kwenye tumbo, chomoka kwenye tumbo, chomoka kwenye tumbo, chomoka kwenye tumbo. Pigwa kwa jina la Yesu. Pigwa tumboni kwa jina la Yesu. Pigwa tumboni kwa jina la Yesu. Chomoka. Pigwa tumboni kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu. Toa vyote. Toa haraka. Joka. Joka la likata linalotembea tumboni, linalotembea tumboni, kata kwa jina la Yesu. Kata kwa jina la Yesu. Toa vyote. Toa haraka. Toa kwa jina la Yesu. Toa kwa jina la Yesu. Funguka. Funguka. Achia. Ulimweka kwenye mashimo, ulimweka kwenye jeneza. Jeneza linapasuliwa. Jeneza linapasuliwa. Tunamtoa kwenye shimo, tunamtoa kwenye mizimu, mizimu ya babu yake, mizimu ya mama yake, Leo chomoka, chomoka, chomoka. Walikuficha kila kona. Leo tunalitoa jina lako, tunalitoa mahali walikokuweka, tunakuchomoa, tunakuchomoa kwenye mapango kwa jina la Yesu Kristo. Funguka uzima. Baba, asante, achilia neema yako, achilia nguvu yako sasa, kaponye maisha yako. Pokea uponyaji, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa. Chochote ulichowekewa kwenye maisha yako na kipiga kwa jina la Yesu. Wakasema utafanikiwa, pigwa kwa jina la Yesu. Chomoka. Haya, nenda, nenda. Huwezi kustahili hapa, huwezi, huwezi. Nasema nenda, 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 nenda haraka. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Achia tumbo, tumbo, pigwa kwenye tumbo, pigwa kwa jina la Yesu. Chomoka, chomoka, chomoka haraka. Aga, usicheleweshe watu. Nenda, nenda na kupiga sasa katika jina la Yesu. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa sasa hivi katika jina la Yesu. Makofi kwa Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunaleta watu wako wote tunapotoka hapa kwenda kwenye mkutano, tunaomba mkono wako Mungu kae pamoja nasi. Neema ya Roho Mtakatifu ikaambatane pamoja nasi kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, na tuseme amen.